Wale vijana walipoitwa hawakuwa jeuri, kawaita wakaenda. Faqala, akasema, min antuma, ninyi ni kutoka wapi? Nyie vijana mnatokea katika mji gani? Qala, wale vijana wawili wakasema maneno ya kwamba rasula Isa alayhi salam, sisi bwana habari ya kutaka kujua mji wala hatukwambii mji gani, bali tunakwambia sisi ni wajumbe wa Isa alayhi salam, ni wajumbe wa Isa. Wewe kama unaujua mji anaoishi Isa, sasa sisi tunakwambia sisi nini? Ni wajumbe wa Isa. Na hii ni lugha inayotumika kwa ajili ya kufupisha maneno. Usije ukasema sijui mimi bwana, sisi tumetoka kijiji fulani, mmefuata kulima hapa. Mkishasema sisi ni wajumbe, kwa mfano mtu ametoka hapa Tanzania ameenda labda kama Canada mathalan, akifika kule akiulizwa wewe ni nani, akasema mimi bwana ni waziri sawa wa katika nini, katika utawala wa Samia Suluhu Hassan, si ndio? Akishasema hili kwamba mimi ni waziri wa rais fulani, tayari ishapata nini kiwakilishi kwamba huyu mtu ni wa wapi. Au amekuja mtu kutoka Marekani amekuja hapa, bwana wewe ni nani wewe? Anasema mimi ni raia wa rais aliyopo, si ndio, katika ile nchi, sitaki hata kumtaja. Akishataja, akimtaja yule rais, tayari itawakilisha kujua kwamba huyu katokea kwenye nchi fulani. Kwa hivyo akasema Rasula Isa alayhi salam, sisi ni wajumbe wa Isa alayhi salam. Akawauliza, wafima jituma, haya hapa kwenye miji yetu mmefuata nini? Tushaelewa ni wajumbe wa Isa, hapa kilichowaleta ni kitu gani? Qala, wale mabwana wakasema, naduuka, tunakuita wewe, min ibadatin, kutoka kwenye hiyo ibada yako ya kuabudia masanamu, ibada ya man, kiumbe ambacho la yasma'u, hakisikii. Hapa dawa sasa imeanza, bwana tunakuita, hawajataja moja kwa moja masanamu, tunakulingania uache ibada ya vitu ambavyo havisikii wala yubsiru, na wala havioni, ila ibadati, kwenda kumwabudia yule ambaye man yasma'u, yule ambaye anaona, wa yabsir, yasma'u anasikia na anaona, yasma'u wa yabsir. Huyu ndiye tunayekulingania kwamba uje na wewe umwabudie huyo. Hapa hawakutaja. Kwa yule mzee kule walisema bwana, wache kuabudia masanamu, sawa, uje umwabudie nani? Allah Ar-Rahman. Lakini hapa anamwambia bwana, tunakulingania uache ibada ya kuabudia visivyosikia na visivyoona, uje umwabudie huyo ambaye anasikia na anaona. Kwa nini watumie lugha hiyo? Lugha hii inatumika kwa sababu gani? Hii ni lugha ya kitaalamu ya kumvuta mtu kibalagha, unamtengeneza umfikirishe, akaye atafakari hivyo vitu visivyosikia ni vitu gani na huyo anayesikia ni nani. Ukienda moja kwa moja tu usiabudie sanamu, hiyo itakuwa shida. Twende kwa Allah moja kwa moja, atakutukana na kumtukana huyo Mola wako. Wakataka kumfikirisha kwamba mzee, hebu tafakari bwana, akili yako ipoje? Yaani wewe unaabudia vitu ambavyo havisikii, ili ajisute, halafu amtafute huyo ambaye anasikia na anaona. Jambo hili alipoambiwa huyu mfalme akasema, wa hal lana ilahun, Je, tunaye sisi Mola mwingine duna alihatina, kinyume cha waungu wetu, hawa waungu wetu tuliokuwa nao. Hivi mnataka mniambie nyie vijana kwamba eti yupo mwingine ambaye anasikia anaona, mwingine tofauti na huyu ambaye inawezekana alikuwa anaitakidi hata ule ufalme wake kwamba wale ndo wanamlinda yeye, anakaa kwenye ufalme, mambo yanaenda kwa sababu ya wale waungu. Qala, wale vijana wakasema naam, ndio tunaye. Alladhi aujadaka, Mola mwenyewe ni yule ambaye amekufanya wewe upatikane, amekupatisha wewe, yani huko kupatikana wewe kwenye mgongo wa ardhi, yeye ndiyo kazi yake na ndiye Mola wako. Qala lahuma, yule mfalme akatoa maneno kuambia wale watu, kuma, ninachoomba ninyi watu wawili, hebu simameni, mnyanyuke kwanza, hatta andhur, mpaka nitizame, fi amrikuma, katika hili jambo lenu ambalo mmeniletea, nikae nitafakari vizuri, nyie muende tumkafanye mambo yenu. Hili jambo walipolifanya hawa watu wa huu mji, kuna jambo walilifanya wale watu wawili walipoamua kuondoka kwenye ule mji, kwamba wasubirie sasa huyu mfalme atasema nini kuhusiana na hili jambo. Fatabaahuma nnas, kikundi cha watu kiliwafuata wa mabwana, kiliwafuata wale watu. Faakhadhuhuma, walichokifanya wakenda wakawakamata. Wajalladu kulla wahid, walichokifanya wakaanza kuwapiga bakora mmoja mmoja. Walilifanya hili jambo watu wa Rumi hao walifanya kitendo miongoni mwa vitendo vya kihuni, kwenda kuwapiga wale wajumbe. Tena jambo hili kila mmoja minhuma, miongoni mwao, miata jalda, walimpiga bakora 100. Wawadauhuma fi sijni, na wao walichokifanya vile vile baada ya hapo wakenda wakawasweka katika jela wale wajumbe wawili. Hivi ndivyo ambavyo walifanya. Mfalme akatoa neno kusema kwamba subirini ni angalie, lakini watu kwenda kuwapiga mpaka wakawaweka jela. Utapata tafsiri hapa kwamba hili jambo limetokana na nani. Ukiangalia kwa haraka haraka, ina maana hili jambo lilikuwa la nani? La mfalme. Kwa sababu raia wa kawaida kwanza hawana jela. Na hii ni moja miongoni mwa darsa za kusoma kwamba ukifanya dawa ya sawasawa ni lazima ukutane na mitihani, kwa sababu wafalme huwa wana tabia ya kibri, hawataki kunasihiwa. Yeye anachokiona cha maana ni kile ambacho kinampelekea kwenye lile analolitaka. Mwenyezi Mungu awarehemu wale wafalme wote ambao wamekubali kunyenyekea kwa Mola wao, wakinasihiwa wananasihika, lakini aghlabu, wengi wao huwa mtu akifikishiwa ujumbe anakuwa na jeuri, anafanya ya kufanya kama hawa walivyofanya. Je, ni kitu gani ambacho kilitokea baada ya hapo? Hawa mabwana tumeona sasa wamepigwa mijeledi. Leo darasa yetu itabaki hapo hapo, na ni katika aya hii, idh jaa almursalun idh arsalna ilayhim ithnaini, tulipowatumia watu wawili, fakadhabuhuma, wakenda wakakadhibisha.
Sawa? Ndipo kisa chote tulichokisoma kinaishia hapo, ya kwamba Allah anasema ashabul qaryati idh jaaha almursalun, pindi walipopelekewa mjumbe, idh arsalna ilaihim ithnaini, tulipowatumia watu wawili, ndio tumewasoma hawa watu wawili, fakadhabuhuma, wakenda wakamkadhibisha. Lakini kesho inshallah tutakuja kuona, je, yule mzee ambaye wanawe waliponeshwa na yeye alifanya nini? Hawa mabwana wapo katika jela, je, walipata nini? Na mwisho wa dawa yao ilikuwaje? Biidhnillahi, Allah akituwafikisha katika darasa yetu ya kesho insha Allah tutakuja kuondokea hapo. Wabillahi tawfiq wa jazakumullahu khairan aljazaa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.